Kuwaonyesha kwamba kile wanachokifanya wanawake kanda ya Ziwa sio jambo dogo. Kuna haja ya dunia na taifa kutambua nguvu ambayo wanayo wanawake wengine kwa kanda ya Ziwa kwa sekta tofauti tofauti hizo 16 ambazo umezisema, kwa maana ya kwamba tunaamini kwa kidogo unachokifanya inawezekana kuna wakati ulikata tamaa, basi wakati ule uliokata tamaa, sisi acha tukupe nguvu kwa kuambia kwamba mapito yote, changamoto zote ulizokuwa ukizipitia, watu katika jamii wameona, na sasa ndo wakati sahihi wa kuvishwa taji na kusimama kama mwanamke kinara kwa kanda ya Ziwa.
Kwa majina naitwa Angela Benedicto, ni mshindi wa tuzo ya mwanamke kinara mwaka 2021. Nilikuwa mshindani katika kategori ya maendeleo ya jamii, na ambavyo kutokana na kazi yangu ambayo ninaifanya, kazi ya kutetea haki za wasichana wanaofanya kazi za nyumbani, imenipa heshima kubwa ya kuweza kuwa mshindi ambavyo nimeweza kuwashinda wenzangu. Na sio kwamba kwa sababu mimi ninafanya zaidi kuwazidi wao, ni hapana, lakini ni kwa sababu ni lazima atokee mshindi, lakini pia ni kwa sababu ya impact ya kazi ambazo ninazifanya katika jamii yangu kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaofanya kazi za ndani wanapata stahiki zao na wanakuwa sawa na wanakuwa huru kutokana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia wowote ule.
Naitwa Kisali Simba, natokea Star TV. Kinamna ya kipekee ni washukuru waandaaji wa hii tuzo, lakini sio tu wao, nishukuru wenzangu ambao katika sekta ya habari kwa namna moja ama nyingine, kwamba sizungumzii kwamba mimi ni kinara hasa, lakini ni kinara kupitia kwa wenzangu, ambapo hakuna kazi anayofanya mtu mmoja. Kazi zote tumekuwa tunafanya kwa ushirikiano, ambapo kila kazi inategemeana na jinsi ambavyo mnafanya kama watu wa moja. Mimi nishukuru zaidi na pia niwashukuru waandishi wa habari wenzangu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kunipa sapoti mpaka kufikia hatua hii, wamenipigia kura. Lakini tu pia niendelee kuwashauri waandishi wenzangu waendelee kufanya zile habari ambazo zinagusa jamii yetu moja kwa moja, habari ambazo zinamuongelea mwanamke moja kwa moja.
Za umma. Siku ya mwanamke duniani inatukumbusha, ni siku yetu muhimu sisi akina mama, kujua kwamba wanawake tunatambuliwa duniani, uwepo wetu tunatambuliwa. Lakini pia mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa nitoe wito tu kwa wanawake wenzangu ambao tayari tuko katika, tunafanya kazi katika mamlaka ambayo tumeaminiwa kuzishika. Tuendelee kuwa waadilifu, waaminifu na wabunifu katika nafasi ambazo tulizopewa. Kwa maana ya kwamba mimi naamini wanawake wengi wanatekeleza majukumu yao vizuri, kwa sababu wanawake wengi ni waaminifu na ni waadilifu.
Wito wako.